Habari wapendwa, natumaini ni wazima wa afya. Karibuni kwenye kipindi chetu ambapo leo hii tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona sketi ya mapande sita ambayo ni ya kuchanganyiwa kama ambavyo iko inaonekana hapa. Basi tuanze pamoja.
Okay, tutakwenda kuanza kukata sketi yetu hapa hivi kama ambavyo mko mnaona. Hii ni sketi ya tight ya kawaida kabisa. Kwa hiyo utatumia vipimo vya sketi yako vya kawaida. Kwa hiyo tutaangalia katikati hapa hivi. Jumla ya hichi kitambaa kwa huku kiunoni ni 18. Kwa hiyo kama ni 18, tutachukua 18 tutagawa kwa tatu tutapata 6. Kwa hiyo kila kipande kinatakiwa kiwe na 6 kwa sababu ni vipande vitatu, jumla vitakuwa na 18. Kwa hiyo kila kimoja kina 6. Hapa katikati 6 yetu iko hapa. Na huko mwisho tutaangalia katikati ni hapa. Tutapima 3 kila upande namna hii, kisha tutaunganisha. Baada ya hapa tutapunguza nusu inchi, robo inchi kila upande kwa ajili ya dati. Hapa pia tutafanya hivyo hivi. Kisha tutaunganisha kuja sehemu ya hips ambapo kwenye sita kwenye sita. Tutakata tena. Tutatumia vipande viwili tu. Kitatoa vipande vingine vitatu na hiki kitatoa vipande viwili. Basi tumechukua pattern nyingine. Hapa ni sehemu ya hips, ikumbukwe. Kwa hiyo tutachora namna hii. Hii sehemu ya hips tutairudisha namna hiyo. Kwa hiyo kifuatacho hapa tutaangalia huku tunataka imwage kiasi gani. Kwa mfano sisi tutaweka nchi 4, tunataka imwage kwa nchi 4, na huku tunataka imwage kwa nchi 4. Kisha tutaunganisha kuja sehemu ya hips, na huu upande tutaunganisha kuja sehemu ya hips. Tutakata namna hii, tutakiweka pembeni. Tutakichukua hichi pia, sehemu ya hips ni kwenye 8, tutaweka alama. Baada ya hapa tutarudi kwa huku chini, tutaweka nchi 4 hapa na huku nchi 4 hii sehemu namna hii. Basi tutatumia hii pattern ya katikati, tutatoa vipande viwili, lakini kama wewe kwa nyuma utaweka zipu, basi utahakikisha kipande cha nyuma umekikata na pia umeongeza nchi ya zipu. Kwa hiyo kwa mfano hichi unaweza ukatoa, utachanganyia jinsi unavyotaka wewe. Basi ngoja mimi nikate kwanza kisha niwaonyeshe. Hivi vipande vya hichi kipande tumetoa vinne, 2, 3, 4, na vya kati tumetoa vipande viwili, cha kwanza na cha pili. Kwa utakachokifanya hichi kitakaa kati namna hii, alafu tutachukua vipande viwili, kimoja kitakaa hapa hapa pembeni na cha pili kitakaa huku pembeni.
Tutafanya hivyo na vipande vingine vitatu vya nyuma. Basi wapendwa, kama mnavyoona tumeshaunga vipande vyetu viwili. Hiki ni cha kwanza na cha pili, na hiki hapa ni cha pili. Nimevikatia na laini. Kwa hiyo laini utakata kulingana na wewe urefu unataka iwe ifike wapi. Kwa mfano mimi hii ndo laini yangu nimekatia namna hii. Kwa nitakavyokwenda kushona kwa sasa hivi, hichi ndo kitambaa changu nitakiweka chini, huku nje, huku ndani. Halafu hii ndo laini yangu nitaweka kwa hapa juu. Kisha nitakwenda kushona kuanzia huku mpaka huku mwisho, na nitakazia, na kipande changu cha pili nitakwenda kushona hivyo. Okay, wapendwa, kama mnavyoona nimeshaweka laini vizuri na nimekazia. Kwa hiyo hatua itakayofuata nitaweka kipande cha kwanza namna hii, halafu na cha pili nitakiweka kwa juu namna hii. Baada ya hapo nitakwenda kushona. Nitashona kuanzia huku juu mpaka chini, na huku nitashona kuanzia juu mpaka chini, na nitaachia sehemu ya zipu, nitaweka zipu na nitapinda kwa chini, alafu tutaijaribishia sketi yetu.
Basi huu ndio mwisho wa somo letu, natumaini mmeelewa. Kama kuna swali lolote, basi usisite kuuliza. Asanteni.